Ajenda yetu ni ASEC Mimosas. Simba adui yetu ambaye yuko mbele yetu ni ASEC Mimosas. Simba lengo letu ni tarehe 25. Kwa hiyo kila mwana Simba anatakiwa afikirie tunaibukaje tarehe 25, tunachukua ushindi. Yaliyopita yamepita, tunaangalia ya mbele, na ya mbele ndiyo muhimu zaidi. Fedha ukishaitumia, hata ukikaa kuanza kupiga hesabu kiasi gani, haiwezi kurudi. Muhimu ni kuendelea kutafuta nyingine, na Simba tunao nafasi ya kuendelea kutafuta nyingine tarehe 25. Kwa ndugu zanguni wa Simba Sports Club, kwa sasa ajenda yetu kubwa, mpango wetu mkubwa ni kumwangamiza ASEC Mimosas tarehe 25 kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Mtu yoyote asikuletee hoja zozote. Atakapoanza maneno yake sijui Simba yeye, mwambie asante na kushukuru, tukutane tarehe 25. Ndugu zangu, ya kufanya ni mawili tu, kujiandaa na mchezo. Nadhani tunaelewana nikisema kujiandaa na mchezo. Lakini la pili la umuhimu ni tarehe 25 wanasimba wote kwenda uwanjani. Mwenyekiti, katibu, utaratibu wetu ni ule ule, kuandikisha wanachama, kukodi gari la pamoja kwenda uwanjani. Lakini safari hii mfanye kazi ya ziada, hata wale ambao hawana utamaduni wa kwenda uwanjani muwashawishi waje uwanjani. Kwanza umeme wenyewe haueleweki, tumekuja hapa shughuli hamna, baadaye ndo kaja ukawaka. Sasa imagine siku hiyo umekaa zako nyumbani unasubiri kuona boli, alafu wa sasa usisubiri kuwalaumu TANESCO, we njoo Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa hata ukikatika utauona live. Kwa hiyo ndugu zangu ni wana Simba, kuanzia sasa tuamke, tuamke, tuanze maandalizi ya tarehe 25. Yaliyopita si ndwele, tugange ajayo. Watakaoendelea kutamba na kitokea waache waendelee watambe. Sababu ni mbili tu, ulimbukeni na masikini akipata mbwata ndo zinasumbua. Mambo yasiwe mengi ndugu zanguni, tiketi zimeshaanza kuuzwa tangu siku ya Alhamis. Nunua tiketi yako na baada hapo tukutane uwanjani Benjamin Mkapa. Na siku hiyo tunapoingia uwanjani tunaingia kwa kujiamini kweli kweli. Simba Sports pamoja na kupoteza, lakini sisi ndio wenye confidence nchi hii, sisi ndio wenye balaa nchi hii, kwa sababu hata wao hawaamini kilichotokea. Na Simba Sports Club tunasema sisi pamoja na yote, ukubwa wetu unasalia pale pale. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, nimeambiwa kuna shughuli nyingine tena, watawi nyingine la kwenda, tutaenda huko. Lakini burudani ya bwana Doto hatukuisikia vizuri kwa sababu kulikuwa hakuna umeme. Sasa tumpe nafasi bwana Doto, umeme upo, spika inasikika. Tule wana Simba wenye mapenzi na timu yao wasikubali kuingia mkenge kwa wanasimba ambao wana ajenda zao. Wapo wanasimba ambao wao wana ajenda zao kwa maslahi yao, ambao ukiwasikiliza maoni yao unaweza kufikiri kwamba Simba inashika nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi. Hao ni watu ambao wana mipango yao na Simba. Wapo wanaotumwa, wapo wanaotafuta umaarufu na wengine ni shobo tu.
Kwa hiyo lazima tuwe nao makini kweli kweli. Sio kila anayelia msibani basi ana huzuni. Mwingine anataka tu kumliza mfiwa, amuumize kichwa, apate maumivu mara mbili. Kwa hiyo tuwe makini na wale ambao wanavaa jezi ya Simba, kumbe ndani wana timu zao ambazo wanazipenda.